Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu nitaomba mkakae. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama umeshika kalamu yako na daftari lako, Mungu ametupa neno na ametupa neno leo tupate kujifunza tena mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na somo la leo limebebwa na kichwa kinachosema tumewekewa baraka na laana mbele zetu. Tumewekewa baraka na laana mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumewekewa baraka na laana mbele yetu. Sasa ni uchaguzi wako. Ni uchaguzi wako. Wewe unachagua nini? Ni uchaguzi wako wewe kama Mkristo, mcha Mungu, unayempenda Mungu, unachagua nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu unanisikiliza, niseme neno moja. Usije ukasikia watu wanaambia njoeni huku tuombe mbarikiwe. Kuzifikia baraka kuna gharama zake. Kuzifikia baraka katika maisha yako kuna gharama zake. Ili ufikie viwango fulani vya baraka ni lazima ukubali kuingia gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametuwekea mbele yetu baraka na laana. Ni wewe tu unachagua upande upi, au wewe mwenyewe uamue kuchagua, uchague upande upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msomaji anisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati ukurasa ule wa 11 mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 28. Kumbukumbu la Torati ukurasa ule wa 11 mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 28.
Amen. Imeandikwa, angalieni, nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msioijua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu na watumishi wa Mungu, naomba niwaambie kitu kimoja. Mungu akumuumba mwanadamu akamuweka duniani ili aje ateseke. Mungu alimuumba mwanadamu akamuweka duniani ili aje atawale na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akumuumba mwanadamu akamuweka duniani ili aje ateseke.
Amen.
Hapana, alimuumba mwanadamu ili aje amiliki na kutawala.
Amen.
Lakini kwa sababu mwanadamu aliyekuwa duniani aje kumiliki na kutawala, akakengeuka, akayaacha maagizo ya Mungu, akachagua upande wa laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipochagua upande wa laana, mambo mabaya yakaanza kumpata. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu ambaye unanisikiliza, magonjwa ni matokeo ya upande wa laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka uishi bila magonjwa, chagua upande wa baraka. Lakini ukikaa upande wa laana, magonjwa itakuwa sehemu yako, mateso itakuwa sehemu yako, mashaka itakuwa sehemu yako, vita vitakuwa sehemu yako, na mabaya yote yatakufuata yakikuandama namna hii, kwa sababu umechagua upande wa laana. Tafsiri nyingine, ukichagua upande wa laana, maana yake Mungu anakuacha ufalme ambao unaishi upande wa laana, ambaye ndio kwa shetani, unaanza kukutumikisha, kukutesa na kukuadhibu, kwa sababu umemwacha Mungu. Mungu hawezi tena kuwa kinga yako, wala Mungu hawezi kuwa msaada wako. Sasa Mkristo ambaye uko mahali hapa, kaa tafakari, unachagua upande gani? Upande wa baraka au upande wa laana? Ni wewe mwenyewe kuamua unachagua upande gani. Watu wa Mungu, Niwaulize swali. Kwa nini mtu anapokuwa mgonjwa sana, anapokubali tu kumpokea Yesu, pale anapoongozwa sala ya toba, hapo hapo anapokea uponyaji? Kwa sababu anapompokea Yesu anatoka upande wa laana anaingia upande wa baraka. Ule upande wa baraka una uzima. Ule upande wa baraka una amani, ule upande wa baraka una furaha, ule upande wa baraka una afya njema. Ule upande wa baraka, yani kwa namna nyingine niseme, upande wa baraka umebeba mambo mengi ambayo yana uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa Muislamu wa swala tano. Nilikuwa naumwa miguu, hii nilikuwa siwezi kutembea. Chanzo hasa mpaka kufikia kuokoka ni sehemu hii hapa. Labda kama mlikuwa mjui. Ndani kulikuwa kunauma sana sana. Sikiliza ushuhuda. Kulikuwa kunauma sana. Nikienda kwenye ultrasound, wakiangalia ndani wanasema kuna uvimbe kule ndani umekusanyana, lazima nifanyie operation ile uvimbe uweze kutolewa. Lakini miguu pia ilikuwa inauma kiasi kwamba kutembea nilikuwa siwezi. Mpaka nitembee labda nusu saa mwili upate moto ndio niweze kutembea na kukanyaga. Lakini siku ile nilipoamua kuachana na upande wa laana na kugeukia upande wa baraka, ndipo uponyaji wangu ulipotokea. Ngoja nataka nikwambie, ule uvimbe sijui ulitokaje na hii miguu sijui sikujua iliponaje, nilijikuta mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mkristo ambaye unanisikiliza mahali hapa, chagua wewe unataka upande upi? Upande wa laana au upande wa baraka? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema kwenye ule mstari wa 27, anasema baraka ni hapo, baraka ni hapo mtakapoyashika maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. Baraka ni hapo mtakapoyashika maagizo ya Mungu niwaagizayo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi tupo kanisani pamoja na kuambiwa kwamba tuache dhambi, tutafute utakatifu? Ni wangapi tunafanya dhambi kisirisiri na kwa kujificha? Alafu kila siku nalalamika mimi ni mgonjwa. Alafu kila siku nalalamika mimi sifanikiwi. Alafu kila siku nalalamika nina maadui wengi. Kila siku nalalamika naishi katika mateso, naishi katika tabu. Mwana wa Mungu, nakushauri toka upande wa laana, chagua upande wa baraka ili ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua upande wa baraka ili ubarikiwe. Ukienda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati hiyo 11 na mstari wa 28, anasema na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msioijua. Ngoja nikwambie, hata katikati ya watu waliookoka bado wako mtu mmoja mmoja, mara nyingine kwa kujificha wanachomoka, wanakwenda kushiriki kwenye mambo ya matambiko na mila za kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wako watu mtu mmoja mmoja anafanya, lakini nataka nikwambie, nuru na giza vichangamani.
Amen.
Kama unaamua kuchagua upande wa giza, kaa upande wa giza. Kama unaamua kuchagua upande wa nuru, kaa upande wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, ngoja niwaambie, kama nilivyosema mwanzo, Mungu hakumuumba mwanadamu akamweka duniani ili aje ateseke. Mungu alimuumba mwanadamu akamweka duniani aje amiliki na kutawala. Sasa Mkristo ambaye uko mahali hapa, unataka kumiliki na kutawala au unataka kuishi katika maisha ya mateso ya magonjwa, maisha ya mateso ya umasikini? Ngoja nikwambie, mtu asikudanganye, njoo nikuombee ubarikiwe. Kuna watu wameombewa, wamepona kabisa hapa kanisani, walipotoka mlangoni ule uponyaji ukapotea. Kwa nini? Kanisani anakuwa ameokoka, akitoka nje ule wokovu anaachana nao pale pale kanisani, nje anashika mambo yake ya zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule muujiza huwezi kudumu kwa sababu bado anaishi upande wa laana. Ukitaka muujiza wako udumu, toka upande wa laana, njoo upande wa nini? Wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnanisikiliza wa Kristo?
Amen.
Mnanisikiliza? Lazima tukubali kutoka upande wa laana, tukae upande wa baraka.
Na upande wa baraka una mambo mengi makubwa na mazuri na ya kushangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni hatari. Ni hatari kuona mtu aliyeokoka lakini bado anajichanganya na mambo mengine ambayo hayafai. Ngoja nikwambie, ukiona umeokoka lakini bado upo kwenye uzinzi, tafsiri yake ni hii: bado hujaokoka, unaishi kwenye laana. Ukiona umeokoka bado unashiriki matambiko ya kwenu na mila za huko kwenu, bado hujaokoka, bado upo kwenye laana. Ukiona umeokoka umejaa masengenyo, maanake bado upo kwenye laana. Ukiona umeokoka umejaa chuki, bado upo kwenye laana. Ukiona umeokoka unafanya vita na majirani zako, bado upo kwenye laana. Lakini ukiona umeokoka bado hauna amani na ndugu zako, hauna amani na mume wako, hauna amani na watoto wako, bado upo kwenye laana. Fika mahali, toka kwenye laana. Samehe, samehe. Maana hata kutokusamehe tu kukaa na vinyongo, bado uko ndani ya laana. Mungu anataka kuletea baraka. Mungu anataka kubariki, lakini akija anaona bado kuna kitu kimekaa ndani yako, makunyanzi yapo ndani yako, makunyanzi yapo ndani yako. Watu wa Mungu, msidhani kwamba dhambi tu ni kufanya labda uzinzi tu, labda dhambi ni kwenda kwa waganga tu, labda dhambi tu ni kufanya vitu na vile vile. Ngoja nikwambie, hata chuki tu ndogo namna, chuki ndogo namna hii inaweza kukufungia milango yako ya baraka, inaweza ikafunga malango yako ya mafanikio. Chuki ndogo tu namna inaweza karibu maisha yako. Kwa nini nasema maneno haya? Tunalitaka kanisa ambalo litakaa upande wa baraka. Tukiingia hapa tuzione baraka za Mungu. Tukisifu tu tuone watu wakiponywa. Tukiabudu tu tuone watu wakifunguliwa. Tukikaa na mimi tukisema tu kanisa tunataka tulijenge kanisa, tuone watu wakiingiza mikono na kutoa fedha kanisa lijengwe. Lakini viwango hivyo tutavifikia kama tutaamua kutoka upande wa laana na kukaa upande wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hai. Amen.
Watu kuishi kwenye upande wa laana kuna hatari kubwa na kuna mabaya mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakaa. Unaweza ukakaa. Hamjawahi kuona ziko familia mkiziangalia tu wenyewe mpaka mnasikitika. Unasema ni nini kimewafika watu hawa? Nini kimewafika watu hawa? Nilikwenda kwenye nyumba moja, ilikuwa ni Moshi. Ile nyumba wote wanakufa na kansa, hakuna ambaye kwao hajafa na kansa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawauliza ni wapi mlipokosea? Nikamwambia iko laana inayowala na iko laana ambayo inawatafuna. Hii hali si ya kawaida. Hii hali si ya kawaida. Nyumba nzima, nataka nikwambie watoto wa kiume kwenye ile nyumba wote saba, yako makaburi yamepangana saba namna hii na picha zao, wote wamekufa. Nikawauliza tatizo ni nini? Iko laana inayowala. Tulipoingia kwenye toba, na walikusanyika kama uko kama familia hivi mlivyo, walikusanyika. Tunapoanza kuomba watu wanapukutika huko chini namna hii. Ile familia mpaka leo Mungu ameiponya baada ya kutoka kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tuchague kuishi kwenye baraka. Kama umeokoka, acha kujificha ficha kwenye dhambi. Dhambi ni laana. Dhambi inazuia mafanikio. Dhambi inazuia baraka. Dhambi inafunga milango yako ya kiuchumi. Dhambi inaweza ikaharibu, na dhambi inaweza ikaharibu ndoa yako, inaweza ikaharibu watoto wako, inaweza ikaharibu maisha yako yote kwa ujumla. Tusijifiche fiche kwenye dhambi. Kama umeokoka, amua nimeokoka kweli. Nenda na Yesu. Nenda na Yesu. Kuishi kwenye dhambi ni kuishi kwenye laana. Huwezi kuziona baraka za Mungu. Tunazo shuhuda. Tukitaka kuwashuhudia kwa kuwa tumekubali kukaa kwa Yesu na kunyoka. Vipo vitu Mungu ambavyo amefanya kwenye maisha yetu hatutegemei. Hatuna namna kusimulia. Kaa kwenye baraka, usione baraka za Mungu. Msomaji, naomba unisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4.
Amen. Imeandikwa, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, Na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi mmelisikia neno la Mungu? Hebu kama umelisikia neno la Mungu fanya hivi. Naomba kama umelisikia neno la Mungu sema hivi. Mungu anasema hivi. Basi. Kuna sababu ya kuambia fanya hivyo. Hatua ya kwanza ni kusikia. Unaweza ukasikia usitendee kazi.
Amen.
Hatua ya kwanza ni kusikia, lakini unaweza ukasikia usitendee kazi kwa sababu bado ufalme wa giza ambao ndio laana umekushikilia. Lakini Mungu anafurahishwa na wale watu wanaosikia. Namba moja, anayesikia. Pili, analichukua lile neno na kulitendea kazi. Na ndio maana anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kuna kusikia alafu na kusikia kwa bidii. Unaweza ukasikia ukawa hauna bidii ya kulifanyia neno lile kazi. Huna bidii ya kulifanyia lile neno kazi. Lakini anayesikia alafu kwa bidii atalichukua lile neno na kulifanyia kazi. Atasema, Mungu anasema ni mtii. Kumtii Mungu ni pamoja na kutomchukia ndugu yangu. Kumtii Mungu ni pamoja na kumheshimu jirani yangu. Kumtii Mungu ni pamoja, amesema ni muabudu yeye, niache kuabudu miungu mingine. Kumtii Mungu ni pamoja na kuwapenda wengine, kuwasaidia wengine, kuto kuwadharau wengine, kuto kuwasengenya wengine, kuto kuwachukia wengine. Mtu anayelisikia neno atakaa atatafakari, maana yake hiyo ndio bidii. Na bidii ya kufikiri na kulitafakari lile neno ndio itampa uchaguzi, achague wapi, akae kwenye laana au akae kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambueni tu kwamba Mungu hakumuumba mwanadamu ili amweke duniani ateseke, alimuumba ili amiliki na kutawala. Mwanadamu amepoteza umiliki wake na utawala wake kwa sababu amechagua kukaa upande wa laana, na alipochagua kukaa upande wa laana, Mungu akamwacha. Mungu akamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka watu wote wafanikiwe, watu wote wale vizuri, watu wote wanywe vizuri, watu wote wastarehe. Lakini kwa sababu mwanadamu hataki ya Mungu, anataka ya dunia, Mungu anamwacha aendelee kuteseka na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tuchague kukaa upande wa baraka, tuone kama Mungu atatubariki. Tuchague kukaa upande wa baraka, tuone kama Mungu atatubariki.
Amen.
Natamani kanisa la maana hii mliitwe kanisa la watu waliobarikiwa, kanisa la watu wanaopendwa na Mungu, kanisa la watu wanaoheshimiwa na Mungu, kanisa la watu wanaotazamwa na Mungu. Lakini hii itatokea kama tutaamua kukaa upande wa baraka na kutoka upande wa laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu, makanisa ya kilokole yanadhani kwamba wastahili kuambiwa mambo haya, lakini waliookoka zamani tofauti na waliookoka leo. Waliookoka zamani walikuwa wanajiheshimu sana, lakini makanisa ya kilokole siku hizi yamekuwa kama makanisa tu ya kawaida. Wanaona kama dhambi ni kitu cha kawaida. Hawajui kwamba dhambi inawaletea laana, dhambi inawaletea mashaka, dhambi inawafanya Mungu awakemee. Ngoja nikwambie, kuna watu wengine wamekemewa na Mungu, Mungu hataki hata kuwaona. Kuna watu wamekemewa kabisa na Mungu kwa ajili ya dhambi, Mungu hataki hata kuwaona. Na mimi niwaambie, msifikiri dhambi kubwa ndio dhambi. Hata dhambi ndogo tu namna hii ya kumsengenya tu mwenzako. Ngoja nikwambie, mkitoka tu hapa mkaenda kukaa kikao mkaanza kumzungumzia mtu, tayari uko upande wa laana. Tayari uko upande wa laana. Lazima kama kanisa tukae ndani ya baraka, baraka pamoja na kumwombea mwenzako, kumsema mwenzako vizuri, kumshauri mwenzako vizuri. Unaona? Na hata kama amekosea, muite, mweleze kwa upole, usiende kumsengenya pembeni. Epuka laana. Epuka laana. Mungu anasema kusikia kwa bidii. Kwa bidii. Anasema kwenye ile bii yake, kutunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Hivi unadhani Mungu ni mwongo? Hebu we msikilize Mungu. Hebu mtii Mungu. Hebu kaa tu na Mungu. Mwambie Mungu, nakuwekea tegemeo, naweka tegemeo langu kwako, tumaini langu kwako, mawazo yangu kwako, fikra yangu kwako. Mwambie Mungu, watoto wangu kwako, ndoa yangu kwako, maisha yangu kwako. Uone kama Mungu atakuinua.
Mungu atakutukuza. Mungu atakudhihirisha na kukuonyesha mbele ya watu wa mataifa. Na watu watashangaa, wataulizana huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka kila mtu ainuliwe. Mungu anataka kila mtu abarikiwe. Mungu anataka kila mtu aishi maisha mazuri. Lakini wanadamu wa leo tumekataa kuchagua upande wa Mungu, tumechagua upande wa laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ngoja niwaambie watu wa Mungu.
Amen.
Naweza nikasema hichi kitu mkasema mtumishi anasema nini? Ngoja nikwambie, usisumbuliwe na umati mkubwa kwenye kanisa au watu wengi kwenye kanisa. Je, ni kweli wameokoka? Wako kanisani lakini bado wanaishi upande wa laana. Ngoja nikwambie, wanachokwenda ni kutafuta tu mikate ya Yesu, wapate mikate ya Yesu, waachane na Yesu. Hawana mpango na Yesu. Huu ndio ukweli. Na hichi kitu nasema, watu wengi wanakimbilia kwa manabii. Watu, ngoja nikwambie, usisumbuliwe kuona eti ile kanisa lina watu zaidi ya 10,000. Waende wenye neema ni wawili tu waliochagua upande wa baraka, hawa au hawa au hawa watano, wengine wote bado wanaishi kwenye laana. Mahali popote ulipoajiriwa, kama wewe ni mwajiriwa, kuwa mwaminifu, usiibe hata senti moja. Kuwa mwaminifu, usiibe hata senti moja. Ukiiba umeingiza laana ndani yako. Wokovu mgumu. Unadhani kwa nini hapo nyuma watu wengi walikuwa wanasema nataka nisome nikafanye kazi taasisi fulani? Kwa sababu ndani yao kumejaa laana, roho zao zinawaza kuiibia tu serikali ili apate kufanikiwa yeye. Maana unapoiibia serikali maana yake ni hivi, unataka wengine waishi maisha ya kinyonge lakini wewe peke yako uneemeke. Tafuteni watu waliosomesha watoto wao kwa fedha za wizi, watoto wao wapo wapi? Tafuteni, mtaniambia. Huwezi kula kitu cha laana tumbo liache kuunguruma, rafiki yangu. Litaunguruma. Tuchague kukaa upande wa baraka. Haki, haki imebeba baraka. Sisi tuliookoka tuishi kwenye haki. Tuishi kwenye haki ili jina la Mungu wetu lisitukanwe. Jina la Mungu wetu lisitukanwe. Tuishi kwenye haki. Ni kweli tunahitaji na sisi tuendeshe magari mazuri, tunahitaji kukaa kwenye manyumba mazuri, tunahitaji kuvaa vizuri, tunahitaji tuonekane tuko vizuri, lakini ukweli tutafute kwa haki, kwa sababu hata hayo yote ukiiba mengi ukayaweka kwako, utakufa tu kama maskini, utaondoka na kitu. Chagua mambo machache yenye baraka ili ufe katika baraka na Kristo akupokee kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haya watu wanadhani kwamba haya mambo, watu wameogopa siku hizi kuwaambia watu ukweli ili wapate kupona. Mimi nauishi ukweli rafiki yangu. Mimi sitaacha kusema ukweli. Mimi nauishi ukweli na nitasema ukweli. Dhambi imebeba laana. Dhambi imebeba laana. Anasema katika ule mstari wa pili, 28 mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Na ndio maana nilisema kusikia ni namba moja. Unaweza ukayatendea kazi yale uliyasikia au usiyatendee kazi. Ni wewe mwenyewe kuchagua. Ukiacha kuyatendea kazi, tafsiri yake umekubali kuishi kwenye laana. Lakini ukiyachukua yale unayofundishwa ukayafanyia kazi, tafsiri yake umechagua kuishi kwenye baraka. Huu ndio ukweli, watu wa Mungu, nataka niwaambie. Umechagua kuishi kwenye baraka ukiyachukua maneno ya Mungu na kuyatendea kazi kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema ule mstari wa 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Mungu anataka kubariki hapa mjini, lakini je, unaishi upande wa baraka au unaishi upande wa laana? Unaishi upande wa baraka au unaishi upande wa laana? Mungu anataka ukienda mjini akubariki, ukienda shambani akubariki, kama utachagua kuishi upande wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiishi upande wa baraka hatutalalamika rafiki yangu, hatutalaumiana, kwa sababu kila mtu atakuwa amejitosheleza katika Kristo. Kila mtu atakuwa amejitosheleza katika Kristo. Ngoja niwaambie, Mungu si ndiye anayetupa riziki ya kila siku. Hebu ngoja, kuna neno moja utaliona hapo chini. Kuna neno moja utaliona hapo chini. Ule mstari wa 4 anasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, mifugo yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Mungu anaposema Utakapoishi upande wa baraka, cha kwanza anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Maana yake watoto wako watabarikiwa. Utashangaa watoto wako shuleni wanakuwa namba moja. Upate shida ya kuwakimbiza kimbiza hospitali kwa sababu hawaishi chini ya laana, wanaishi chini ya baraka. Na ndani ya baraka kuna uzima. Ndani ya baraka kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi kama Wakristo tuliookoka, ambaye tunasema kwamba tumempokea Yesu anakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani ya Yesu, lazima tukubali kuyaishi maisha matakatifu ili kuepuka mapigo ya laana au kuepuka fimbo za laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka tuishi katika maisha masafi ili apate kutubariki. Mungu anataka tuishi katika maisha ya kumpendeza ili apate kutubariki. Mungu anataka tuishi maisha ya utakatifu, atuinue, tuwatawale wengine, sio sisi tutawaliwe na wengine, tuwatawale wengine. Lakini haya yatatokea tutakapokubali kuishi upande wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani asiyetaka watoto wake hapa wabarikiwe?
Amen.
Nani asiyetaka watoto wake hapa wabarikiwe? Hebu fikiri, fikiri. Kuna vitu vingine ni laana. Kuna mama na kingine laana zingine unaweza ukazitamka tu kwenye mdomo wako kwa sababu unaishi kwenye laana. Mama mmoja ana watoto wasiozidi wa kike 7. Sasa ni kule tunakoishi. Mimi nilikuwa namsikiaga sikujua, mimi nilikuwa nipo kwenye dini nyingine. Alikuwa anasemaga mimi watoto wangu mimi sitaki waolewe. Sababu anazozitoa watoto wake wasiolewe hatujui ni nini. Akawa anatamka, mimi sitaki watoto wangu waolewe, mimi sitaki watoto wangu waolewe. Unajua nini kimetokea? Wote wamezalia nyumbani, hakuna hata mmoja aliyeolewa. Nakwambia ni kitu cha kweli. Ukija nitakwambia angalia. Pale wanaita sasa hivi kijiji, wanaitaga kijiji. Kimepewa jina kijiji. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu unaishi upande wa laana, kinywa chako hakiwezi kutamka maneno hata ya kubariki watoto wako. Kinywa chako hakiwezi kutamka maneno ya kujibariki wewe mwenyewe. Yaani wewe kazi yako tu ni kutamka laana kwa sababu uko chini ya laana. Huwezi kutamkia watoto wako mafanikio kwa sababu unaishi upande wa laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliookoka, Mungu atupe maarifa ya kutamka kwa sababu hatupo chini ya laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey. Naomba nitoe tu ushuhuda kwa watoto wangu. Mi kila mtoto wangu aliyezaliwa nilimshika nikamuinulia Mungu. Nikamwambia Mungu, unaona huyu mtoto nakupa. Siwezi kumfundisha mimi, unifundishie. Hakuna katika uzao wangu kama mimi sikusoma, watoto wangu wakawe wasomi. Watoto wangu wakawe wasomi. Kama mimi nilikuwa mjinga, watoto wasirithi ujinga wangu. Na watoto wangu Mungu kawafanye kuwa wenye akili Tanzania nzima. Nashuhudia kwa Mungu aliye hai, hakuna mtoto wangu mzembe. Na wakati mwingine namwambia mke wangu, shika tumbo lako, omboleza. Hebu ngoja niwaambie wamama ambaye mko hapa na wenye watoto. Kuna wakati mwingine ngoja nikwambie, haujawahi kusikia watu wasiokuwa na maarifa wanaoishi kwenye laana na maneno wanaotamkia watoto wetu. Mimi mwenyewe nimeshawahi kusikia mama mmoja amejifungua mtoto, mama yake kabisa na ndugu zake wanasema amejifungua muuza baa. Neno linaua, neno linapiga, neno linazika. Mtoto anajifungua. Mlishasikia tena mama mwingine anasema amejifungua, na waambia ni kweli, tena ni rafiki yangu, anasema nimezaa mkoroga zege. Mwingine anasema amezaa jambazi. Hamjawahi kusikia haya maneno? Kuna wakati mwingine mkienda kuwaambia yamkini wanawakemea, lakini haitupasi kukata tamaa kuwaambia, kwa sababu Mungu anawapenda. Anataka watoke kwenye laana waishi kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Uzao wa nchi yako ni kama taifa. Anasema na uzao wa wanyama wako, wa mifugo ya na maongeo ya ng'ombe wako. Maongeo maana yake ni zizi. Zizi tafsiri yake maongeo ni zizi. Badala umefuga ng'ombe wanakufa tu nalipunguza zizi, Mungu anasema watazaa, wataongezeka. Tunaona namna gani Mungu anavyobariki. Anasema ukiishi upande wa baraka, uzao wako utabarikiwa, ukifuga utabarikiwa, ukilima utabarikiwa, kila utakachokifanya katika mikono yako kitabarikiwa, kwa sababu unaishi ndani ya baraka, na baraka mwenyewe ni Mungu, au baraka mwenyewe ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema nilikuwa masikini ili nyie muwe matajiri, na katika utajiri niliyekuwa nao ili mpate kurithi. Tumewekwa kama warithi.
Tumewekwa kama warithi. Nasikia, ngoja niwaambie hichi kitu, ngoja Wagalatia. Ngoja niende kwa Wagalatia hapo. Ngoja nikwambie hichi kitu. Ngoja nikwambie hichi kitu. Galatia 5. Hebu mnisomee ule mstari wa kwanza.
Wagalatia imeandikwa, katika ungwana huo Kristo alituandika huru.
Wagalatia 5:1, soma.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Yaani Yesu anasema katika uungwana huo Kristo alituandikia huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Yesu alikuja kutuletea uhuru kwamba tutoke kwenye laana tuingie kwenye baraka. Kuishi kwenye laana ni kuishi kwenye kongwa la utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tulisikie neno zaidi kuliko kuhubiriana baraka. Wakati hatuwezi kuzifikia hizo baraka bila kuamua kujikana sisi wenyewe na kuachilia mambo madogo madogo ambayo tumeyashikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kubarikiwa, lakini kweli kama tunataka kubarikiwa, tunaliishi neno la Mungu, tunaiishi sheria ya Mungu, tunayaishi mapenzi ya Mungu. Msomaji, hebu nisomee Methali 10 ule mstari wa 6.
Mithali 10 mstari wa 6 imeandikwa, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraka umkalia mtu mwenye haki. Yaani ngoja nakwambia, fanya haki yote mbele za Mungu au timiza haki yote, uone kama kwenye maisha yako utaziona baraka za Mungu.
Amen.
Timiza haki yote, tuone kama hatutaziona baraka za Mungu. Haya mabaya yote mnayoyasikia hapa duniani ni kwa sababu wanadamu wamechagua kukaa upande wa laana, wamekataa kukaa upande wa baraka. Mnakumbuka ile tsunami iliyopiga Japani? Ile tsunami iliyopiga Japani ilikuwa ni siku mbili mbele, wametoka kufanya ibada kule baharini. Tena walikuwa uchi wa nyama kama taifa, wamekwenda kufanya ibada kule baharini. Hebu kaeni tafakarini, nini Mungu alikifanya? Si mmesikia juzi Brazil walifanya nini? Yale mafuriko yaliwapiga mpaka ule mji wote, mji mkuu wa Brazil ukafunikwa na maji. Ilikuwa ni nini? Tunakumbuka ile carnival waliofanya? Walifanya kumkufuru Mungu, walifanya kufuru kubwa mbele ya Mungu. Mungu kitu alichowafanya hawatakaa wasahau katika maisha yao yote. Hii yote ni kwa sababu wameona kwenye baraka, kwenye laana kuna uzima, kwenye baraka hakuna uzima. Wakachagua kumkufuru Mungu. Ni laana kumkufuru Mungu, ni mapigo kumkufuru Mungu, ni mabaya kumkufuru Mungu. Hautakuwa na amani ukimkufuru Mungu. Watu wa Mungu, ukiijua kweli, ukaiacha kweli, ukafanya kinyume cha kweli, maana yake unaishi kwenye laana. Usitarajie amani, tarajia mapigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii lazima tuambiane.
Amen.
Tunataka kubarikiwa, lakini lazima tukubali kutimiza sheria ya Mungu na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kuna kazi kubwa kuyafikia mafanikio.
Amen.
Kujikana. Lazima tujikane, watu wa Mungu, tujikane. Waliofanikiwa katika Kristo waulizeni, hawalali, wanakesha, wanaomba. Lakini waliozaliwa katika shetani wanalala. Yale mafanikio yao ambayo yapo katika shetani wanalala, maana wanajua ulinzi wao wanategemea kwa nani. Lakini wanaomtegemea Mungu hawalali.